Kucheza na Simba na kuonyesha kwamba tayari Simba gari limewaka.
Kipimo cha juzi? Hapana. Unaenda kumeza kwa binafsi kwa mtoto mdogo. Si kama KMC.
Bwana.
Timu ile pia mashabiki inaweza kujibabu.
Mchezo uliocheza juzi unaweza kufananisha na mliocheza na Yanga?
Amna, Yanga tulijituma kidogo. Amna, wewe Yanga kumekele tajibabu ya vile anakubagua goli 10. Yanga ana viungo inaweza kubomoa ukuta wa Simba. Yaani Simba ucheze na Yanga ndio yake tajibabu vile. Anakubagua. Yanga amekubagua goli za kutosha. Ile tajibabu na kwa timu ndogo sio kwa timu kubwa tajibabu.
Sasa mchezo anataka kugeukia upande wa pili kwa Yanga. Yanga bwana, mchezo wao aliocheza juzi umeonekana kwamba Yanga kama vile kuna matatizo mengi pale uwanjani katika uchezaji wao, magoli kibao yanakoswa koswa. Hii kwako wewe, namna walipokea ushindi umeipokeaje na unaona nini ambacho kinamisi pale?
Kwanza niwapongeze klabu bingwa au CAF Champions League, sio Confederation, CAF Champions League. Ile ni ligi ya mabingwa bro. Unapoenda kucheza ligi ya mabingwa lazima ucheze kibingwa. Yanga kweli wamekosa magoli, lakini huwezi kukosa magoli kama utengenezi nafasi. Sisi tunaonekana hatukosi magoli kwa sababu timu yetu haitengenezi nafasi. Ili uonekane unakosa magoli, lazima uonekane unatengeneza nini? Nafasi. Yanga wanatengeneza nafasi nyingi na ndio maana wanakosa magoli mengi. Ukiangalia walivyocheza ni kama walikuwa home. Na ndio maana nakwambia timu kubwa inashinda kokote. Yanga amecheza ugenini kakosa magoli mengi na akapata ushindi wa goli moja. Goli la ugenini lina advantage, wewe mwenyewe unajua faida yake. Lakini cha pili, maforward au forward ya Yanga au wale wachezaji wa pale mbele ya Yanga waliokosa nafasi wanajua kujiposition. Prince Dube ana receive mpira akiwa on target, haipo offside, haipo nini, ana receive mpira anapiga anakosa. Kwanza hiyo ni congratulations, inabidi tumpe kitendo cha forward kuwa on spot on time. Ni kazi kubwa. Kwa sababu unapiga mpira uko offside, unapiga mpira wewe haupo. Kwa hiyo kwanza kuweza kwenda na movement kwamba sasa hivi anao mpira Max atampa Pacome, Pacome atanipa nini nisimame hapa. Tumpe congratulations.
Nafasi zile wanazozipoteza Yanga hazitawafanya wajipenda mbele kama wanakutana timu kubwa zaidi ya ile ambayo
Baba wanapoteza kitu wanachokitengeneza wao, hasara iko wapi? Yanga anaweza akatengeneza nafasi hadi 15 mechi moja, wana hasara gani? Hasara ni zile timu ambazo hazitengenezi nafasi, kanapoteza nafasi kamoja kangama, alafu hapo kwa nafasi unakapoteza wewe inauma. Lakini mpira unaenda ukirudi umekutengeneza nafasi nyingine, unaenda ukirudi ukikosa ishirini, unajua mtu kufunga muda wote, si nafasi zinakuja. Sema inabidi Master Gamondi alifanyia sana kazi ile swala, kwa sababu kuna timu ambazo hazitakupa nafasi hata kama una force kutengeneza nafasi, lakini wenyewe hawatakupa nafasi nyingi. Kwa hiyo inabidi baadhi ya nafasi wanazopata za wazi wao wanazitumia kuconvert kuwa magoli. Itawasaidia pia kwenye mechi ya marudiano kuwa na mtaji mzuri.
Tumesikia baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga ni kama ina drop sasa hivi, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita na msimu wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti, ambapo waitarajia kwamba msimu huu ndio ifanye vizuri zaidi kutokana na ina nyota wazuri wengi.
Kwani Yanga amechukua milioni ngapi ya nani? Milioni 50. Si ndio? Milioni 10. Sasa imedrop vichi. Imedrop goli.
Wanataka zile tano tano, sasa habari kamoja tu na timu anayocheza nayo mbovu.
Ile sio shirikisho. Watu wanashindwa kuelewa. Ile ni klabu bingwa. Klabu bingwa hakuna mshindi wa tatu pale. Ni mshindi wa kwanza na wa pili. Kwenye nchi yoyote huwezi kuchukua ubingwa kama wewe sio bora. Ushindi wanaopata wana deserve kwa sababu wako klabu bingwa. Ile ni Champions League bro. Ile sio shirikisho. Timu ligi ya watu waliofeli, hapana, hiyo ni ya mabingwa. Kwa unapocheza na bingwa lazima umheshimu. Ukizingatia wale pale CBE hawajawahi kuonekana kokote Afrika. Ni timu imepanda daraja, imepanda daraja na msimu kachukua ubingwa na msimu imeenda klabu bingwa, unamjua. Kwa hiyo lazima ucheze naye kwa tahadhari. Sio, unanielewa? Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kucheza kama unacheza labda na Geita Gold au unacheza na Mbeya City au unacheza na nani ambao unawafahamu. Ule ni mpya, lazima ucheze naye kwa tahadhari. Mechi ijayo utamwona Yanga unayomzoea, kwa sababu tayari Gamondi ashatumia muda wake Kumsoma mpinzani, ashamjua, anaenda kumfanyia kazi, anaenda kumwadhibu.
Labda mechi kuihamisha kutoa kwa Mkapa kupeleka Zanzibar haitawafanya waonekane kama vile wapo ugenini, yani wakakosa ile conference.
Hamna, Yanga Zanzibar sashashinda sana. Zanzibar pale ni Tanzania ile ile, na kilichosababisha Yanga apeleke ile mechi Zanzibar ni kupunguza vurugu Tanzania. Yaani Simba, unajua Simba na Yanga hizi kuna zile imani, huyu akitoka yeye akafanya mambo uwanjani tukaja tukabuma. Mambo kwa magumu. Masuala ya kulinda linda uwanja watu hawataki. Wewe chezea huku na chezea kule, kila mmoja ashinde mechi zake. Mimi kuna na mashabiki na wewe kuna mashabiki, tumalizane. Kwa Yanga, miongoni mwa sababu za kupeleka ile mechi Zanzibar ni kuwapelekea wananchi wa Zanzibar waione timu yao. Kosa lao liko wapi? Ni moja ya burudani.
Hivi Master Gamondi umemwona namna alichokuwa anakifanya uwanjani, anaonekana amekasirika kwa kweli, anachukizwa. Hii haiwezi kuondoa wachezaji mchezoni kuonekana kama mwalimu anakasirika.
Brother, hata kama ungekuwa mwalimu, aina ya magoli yanayokosa huwezi kushangilia, kwa sababu mechi ya klabu bingwa wale watu wakaja huku wakabadilika, wakikubadilikia kwako, wakikutia goli mbili wewe umeaga, unaelewa? Wakikutia goli moja ikiisha 1-0 unaenda matuta. Kwa hiyo sio matokeo mazuri ambayo kocha anaweza akashangilia yoyote duniani. Wewe unakosa wewe na golikipa, kocha akutoa kwa apige makofi hawezi sana pale. Wachezaji watachukulia ile pale reaction ya mwalimu kujirekebisha. Kwa I believe mechi ijayo wananchi watafanya vizuri.
Sasa mtume, unaiona Yanga sasa ikienda kupata ushindi tena mwingine pale kwa
Yanga makundi. Yaani Yanga target yao waliweka robo finali hii hapa, na ninavyoiona inavyocheza. Yanga finali wanaweza katua. Kwa sababu hivi vilabu vyote, klabu yenye uwezo wa kumzuia Yanga ni Al Ahly peke yake. Afrika hii.
Mamelodi.
Mamelodi mchumba tu yule.
Bana.
Mchumba kacheza naye dakika 102 haipate hata goli offside. Na ni Yanga ambayo ilikuwa haina Chama, haina Baleke, haina Khalid Aucho. Wakakosa, ilikuwa haina Pacome, si ndio? Alikuwa majeruhi. Wakakosa kupata goli offside. Sasa this time Yanga iko full mkombo na mfungaji. Ahly ndio mwenye uwezo wa kumtoa Yanga.
Sasa mtu nataka tumalizie. Nataka kwanza niambie kile unachokifanya Yanga katika msimu huu kuongeza wale wachezaji, umeona kimeshaleta matunda au bado iko vile vile?
Ukiangalia wanaofunga magoli, wanaotoa, anaongoza sasa hivi kwa assist Afrika ni Clatous Chota Chama. Assist zake 4. Ana assist 4 kwenye mechi moja. Kwa hiyo unaona kabisa usajili waliofanya umeongeza kitu. Katika hizo assist 4 Prince Dube kafunga. Unaelewa vizuri? Ina maana unaona kabisa usajili waliofanya ushafanya kazi. Katika zile goli 5 Chama ana goli 1 na ana assist 4. Unaona amehusika kwenye magoli 5. Lakini unagundua kwamba aina ya wachezaji waliosajili wameongeza kitu. Lakini wewe niambie, kimataifa mchezaji tuliyomsajili sisi aliongeza kitu nani? Kuna assist au goli shapatikana?
Kafunga goli bwana.
Kafunga goli kwenye mechi ya kirafiki. Ile friendly mechi. Ile pale Ibenge mechi yenyewe mfungi. Mfunge kama ile offside.
Mchezo nataka malizie.
Leo nikwambie kitu kimoja. Hivi nakwambia hizi mechi zinakuwa za maelekezo. Kwa nini? Nakupa mfano. Hizi mechi za friendly mechi sio mechi za kuwekea maanani. Alikuja hapo APR. Tukaua chuma hivi mbili kama amesimama APR. Azam akaondoshwa na Azam, Azam akaona mechi imeisha. Wakaja hapo kwa Chamazi wakashikaumana. Goli moja la penalti haieleweki. Wameenda kule APR Rwanda. Azam hajatolewa. Katolewa chuma hii pia. Ameenda pale Piramidi na umondo wake kila Mayele, Mayele anachukua goli dakika 80 sira ngapi? Kwa hizi mechi hazikupi matokeo halisi za friendly mechi. Atene ulimuona je, hakuwepo pale kwenye mechi ya Al Hilal Tipa, alipiga hata mpango. Akupiga goli. Kapewa tena dakika si ngapi? Acheni nyie.
Mchome, nataka utamke safari hii tena kwamba unaiona mechi ya Simba na mechi ya Yanga zitakuwa ziko za namna gani? Ya kufurahisha itakuwepo na ya kuchekesha itakuwepo au itakuwa vipi safari?
Yaani safari hii itakuwa mechi moja inachekesha, eti inachekesha. Mechi moja inachekesha, mechi ya pili inahuzunisha. Hiyo ya kuchekesha ni mechi ambayo Yanga atapiga magoli mengi. Sasa hebu ushakufunga magoli hivi wakawa unacheka.
Itakuwa aina hiyo. Afu ya kuhuzunisha ni pale mtu kwa Mkapa atoki mtu Swahili wanatoka kibabe.
Wakishinda sasa hapo.
Hiyo ndio mechi ya kuhuzunisha hiyo.
Sasa MCHOME nataka ndo Simba wanapata ushindi wa magoli labda matatu. Itakaaje hiyo?
Mimi nitajivunia timu yangu imeshinda.
Nikushukuru sana.
Sana.